Naam, uhali gani msikilizaji wa Boresha Radio popote pale unaposikiliza redio yako ya mtandaoni ya www.boresha.live. Karibu katika YALIYOJIRI. Jina langu ni Fatma Suleiman. Athari za mabadiliko ya tabia ya nchi umekuwa mjadala mkali katika maeneo mbalimbali duniani na hatua kadhaa zimekuwa zikichukuliwa katika kupambana na athari hizo ambazo kwa mujibu wa wataalamu inahitajika hatua kuchukuliwa. Utegemezi wetu wa saruji na chuma kujenga kila kitu kuanzia nyumba hadi viwanja vya michezo unakuja kwa gharama kubwa ya mazingira. Zege inawajibika kwa asilimia 4 mpaka 8 ya uzalishaji wa carbon dioxide duniani, ikiwa ya pili tu kwa matumizi zaidi duniani baada ya maji, ikichukua karibu asilimia 85 ya uchimbaji wote wa madini na kuhusishwa na upungufu wa kutisha wa mchanga ulimwenguni. Kampuni moja huko visiwani Zanzibar kushirikiana na serikali ya Zanzibar imezindua nyumba zaidi ya 300 zilizojengwa kwa mbao. Mradi huo unahusisha ujenzi wa nyumba za mbao kwa ajili ya makazi visiwani Zanzibar, ukihusisha nyumba za chini pamoja na ghorofa. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kampuni ya CPS Sebastian Diezold, anasema kuwa ujenzi wa nyumba hizi za mbao ni mkombozi wa mazingira na ni hatua nzuri kutokana na kukua kwa kasi kwa wakazi hasa maeneo ya mjini. Ujenzi wa nyumba za mbao hutegemea malighafi ya mbao zilizotengenezwa vizuri na zilizokomaa. Mbao nyingi huvunwa katika misitu iliyohifadhiwa ama mashamba rasmi. Katika mradi huu ambao mbao hizo hutolewa ndani ya Tanzania katika hifadhi ya mashamba mbalimbali ya hapa nchini. Imeandaliwa na kusoma kwako nami Fatma Suleiman na Boresha Radio. Tufuatilie zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter @BoreshaRadio. Endelea kusikiliza vipindi vinavyoendelea hapa hapa Boresha Radio.